Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nipo kujibu swali la wengi ambalo limewasumbua wengi, nimekutana nalo mtaani na pia katika wengi ambao wamekuwa wakipata namba yangu, basi ni swali ambalo wamekuwa wakiniuliza sana. Nalo ni kwamba kwa nini mabinti wa kikosi kazi hawataki kuolewa nje na kanisa lao? Kwa nini sehemu kubwa au wengi au asilimia kubwa ya mabinti wanaosali kikosi kazi, waliomaanisha kikosi kazi, hawataki kuolewa nje na kanisa lao? Nikianza moja kwa moja, cha kwanza kabisa ni utofauti wa mitazamo, kwa sababu kazi ya wokovu ni kubadilisha akili yako, ufahamu wako, mawazo yako, na mtazamo wako utabadilishwa na mazingira uliopo. Mfano mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini kuweza lolote nje na kuolewa, nilikuwa siamini kuweza lolote nje na kuolewa. Na hilo halikuja tu, ila ni kwa sababu ya mazingira ambayo nilikulia, mazingira niliyoishi, mazingira ya mtaani, yani jamii nzima iliyokuzunguka inasema hivyo. Ukienda makanisani ndo hilo hilo, ukienda kanisa hili kanisa lile, yani hilo hilo, kwamba inaweza isizungumze moja kwa moja kwamba kuolewa ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu sana, lakini anayeolewa namna anavyochukuliwa, yani anavyopongezwa, anapongezwa mpaka wewe ambao hujachumbiwa au hujaolewa unajiona yani wewe si ni mavi, yani sijui napo kama ni mavi, sijui ni mavi gani yani. Yaani unajiona mnyonge, dhaifu mbele, kuanzia mbele ya macho yako. Basi hizo ni namna ambazo zinazidi kukutengeneza na kukufanya ujione ni dhaifu sana ukiwa mbele za watu walioolewa. Ukimwona mwanandoa, mtu ameshikana na mume wake na mke wake nini, yani muda wote unajiona ni dhaifu, ni mnyonge sana. Zilitengenezwa na mazingira, namna hizo zilitengenezwa na mazingira na zilitengenezwa na maneno mengi ya kwenye jamii. Na sasa nimekutana na wokovu ambao umesimamiwa na mtu ambaye ameweza mengi, basi ikanilazimu na mimi niweze mengi. Na katika maneno yake mengi anasema uweze, haamini kuishi na mtu ambaye hawezi, haamini kumlea mtu ambaye yani yeye anaamini ataishi hivyo hivyo, kama ni mwanamke atazaliwa, yani historia yake mpaka ukifa ni alizaliwa, akaolewa, akazaa watoto kadhaa, akaishi, akafa. Basi yani hamna lingine, hamna kingine ambacho kinaweza kikawa kinasemwa hata baada ya kutokuwepo kwako kwamba kuna kitu na hiki na hiki na kile alijaribu kufanya na aliishi hapa au aliweza kwa namna moja ama nyingine. Hapo najaribu kufafanua mtazamo. Cha kwanza kabisa nicho kwamba ni mitazamo kutofautiana. Cha kwanza kabisa, kama ni kijana sana sana nataka leo niwasemee mabinti. Kama ni binti anaweza kuogopa au akakataa kuolewa na mtu aliye nje na kanisa lao. Cha kwanza ni mitazamo kutofautiana, kwa sababu ibada zetu zimetengenezea mfumo fulani, zimetengenezea namna hata mtazamo, kuwa na mtazamo mmoja katika Bwana, mtazamo wa kwanza unakuwa katika Bwana. Na ukija kuona kwamba mitazamo yetu kwa sehemu kubwa imeelekeana na vipaumbele, basi unaweza, mfano mimi niko Mbeya, naweza nikikupa namba dada Zawadi yuko Australia, utakuta swali utakalomuuliza, majibu atakayokupa, namna atakavyokuelekeza, unaweza kujua kwamba nimemwelekeza au nimempanga kabla ya kukupigia simu, kabla ya kukupa namba yake. Kumbe ni mfumo wa ibada ambao umetengeneza mtazamo au mitazamo yetu. Cha kwanza kabisa, mitazamo yetu imemwelekea Mungu sana. Vipaumbele vyetu ni vitatu. Yaani pa kupatikana ni maeneo matatu tu. Kama upo kazini, upo kanisani, haupo kanisani, upo nyumbani. Na ukiwepo nyumbani, kuna kitu ambacho unafanya ukiwa unatafuta kinaweza kuletaje faida na yani kiwa kinazalisha kwenye ufalme wa Mungu au kwenye maisha yako pengine, yani kinazalisha kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana tumekuwa na kauli mbiu inasema kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi. Yaani katika hivyo popote pale ambapo utakuwa uangalie kwamba katika hivi vitatu kuna kimoja nakifanyia kazi hapa nilipo. Ehe, hiyo ni moja. Cha kwanza kabisa nicho kwamba tunaogopa au wanaogopa mitazamo kutofautiana, mitazamo kutofautiana, hapo ndipo ugomvi unakuja kuanzia. Cha pili ni vipaumbele. Kipaumbele chetu cha kwanza kabisa ni Mungu. Kipaumbele chetu cha kwanza ni Mungu, na chochote ambacho utakifanya, ni kama utatafuta pesa, utatafuta ni kweli itafanya kwako, itafanya vingi sawa, lakini bado kipaumbele kikubwa kinakuwa ni kwa ajili ya Mungu. Yaani chochote ambacho utakifanya, iwe ni nguo, ukinunua nguo unasema hii nguo nitaivaa ndio, lakini kwa utukufu wa nini? Kwa utukufu wa nani? Maneno haya, yani chochote ambacho nakifanya nitafuta kizalishe faida katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Vipaumbele vyetu kwanza kabisa vinaamini Mungu awe mbele, Mungu kwanza katika jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Hivyo basi huyo mtu ambaye atakuoa, ikiwa yeye ana mitazamo yake, ana ufahamu wake, ana mawazo yake, basi mtapishana kwa mengi sana, kwa sababu ukichelewa kulala, mfano umechelewa kulala, umelala pengine saa 8, saa 9, kuna swala unashughulikia, kuna jambo unafanya pengine la kuzalisha katika ufalme wa Mungu au katika shughuli za kawaida, katika kazi za mikono, huyo mtu atajiuliza sana, yani atashangaa sana. Ila sio hilo tu, lakini pia au na muda wa kuongea ongea sana, hiki story nyingi, hapana. Muda wako unaangalia ufanikishe mambo kadha wa kadha, ukimbilie ibadani, uende imani kama upo ibadani, upo kuzalisha kama upo kuzalisha, upo kuongea na watu waweze kujua kwamba inawezekana kuishi bila kumlemea mtu, inawezekana kuishi kwa haki, inawezekana kuishi bila kumtesa mtu, inawezekana kuishi bila kumuumiza mtu yeyote, ila mambo yako yakawa faida kwako na faida kwa wengine. Basi katika mitazamo bora mtofautiane kwa vingine, lakini mkitofautiana katika mitazamo na katika vipaumbele, basi hiyo ndoa haiwezi kufika popote. Lakini pia hatuamini kama kweli, hatuamini kwamba kuna limitation katika swala la kuolewa. Yani hatuamini kwamba mtu ukiwa na umri fulani ndipo uolewe. Sijawahi kuona ambapo pameandikwa au panaelekeza binti au atakiwa aolewe akiwa na miaka chini ya miaka fulani au hiyo sijawahi kuona, ila ni wanasayansi tu na wazungu wenyewe ndio wanataka kutuchanganya na kuonyesha ni kama ukichelewa kuolewa, sijui umri ukiendaenda, sijui kuna namna mwili unakuwa, sijui nini, ukitaka hata ukienda kuzaa itakuwa changamoto. Pote la pote, naamini hayo yote kwa sababu tulimkosea Mungu, lakini baada ya kujua wokovu na kuendelea kurudi kwa Mungu, ninaamini yote hayo yapo. Nina ushuhuda wa dadangu mmoja anaitwa Dada Jess. Yeye aliolewa, ni miongoni mwa watu ambao hata leo amenipigia simu anasema, dada upo? Ananitaniaga anasema mke wa Yesu. Sasa anaongeaga anasema, mimi maisha yangu mengi nilikuwa nimefikiria sikutaka kuolewa. Yaani nilikuwa ninatamani, shauku yangu ilikuwa nisije kuolewa, na ukiangalia amethubutu akuja kuolewa akiwa na miaka zaidi ya miaka 30. Sijui ni umri gani, miaka mingapi ameolewa, lakini ameolewa akiwa ameshavuka miaka 30. Basi yeye hata alipopata ujauzito na alivyoenda kujifungua, ilionekana ni kama kujifungua inaweza kuwa changamoto au akafanyia operation au nini, lakini ajifungua salama na bado ndoa yake inaendelea vizuri na yeye hata yeye mwenyewe anaendelea vizuri. Basi nimetoa tu mfano huo, ameolewa akiwa na miaka mingi, lakini ndoa yake inaendelea vizuri, alijifungua salama na yeye anaendelea vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini pia nimalize kwa kufafanua hapo kwamba sisi hatuna ukomo wa yani hatuna ukomo. Mtu akitaka kuolewa na miaka 20, 25, 30 ni yeye, yani yeye, kwa sababu anaweza akawepo mtu, najitolea mfano mimi sasa na miaka 25 tuseme, nikwambie. Alafu yupo mwingine ni miaka 30, lakini akiangalia nayo yafanya mpaka miaka yangu anakataa, anasema hapana, huyu hana miaka. Na kwa nini nakuwa wote asiogope kutaja miaka yangu? Ni yani sitamani mtu aniheshimu kwa sababu ya miaka. Hapana, nataka mtu aniheshimu kwa sababu ya yale ninayoyafanya. Kazi zangu ndizo zinipe heshima, kazi zangu ndizo ziniheshimishe kwa mtu yeyote. Anaweza kuwepo mtu ananizidi umri sana, lakini tukiongozana mimi napewa shikamoo, yeye anaambiwa mambo vipi. Kumbe shikamoo apewi mtu kwa sababu ya miaka, ila kwa sababu ya maisha yake vile anavyoishi. Nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9. Nasoma mstari mmoja tu, na kwa ajili ya muda wa utaanzia 7 pengine uweze kupata maana. Na hawa ni watoto wa Filipo wanazungumziwa hapa. Nasoma mstari wa 9 na unasema hivi: mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Mtu huyu alikuwa na mabinti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Bikira ni mtu ambaye hajaolewa, inaeleweka kabisa, hajaolewa, yani hajawahi, mwili wake hajawahi kukutana na mwanaume. Sasa kuna wengine walikuwa wamekuwa walikuwa wanasema si bikira inaweza kuondolewa na si kama umeendesha baskeli toka mdogo, sijui kama na vingi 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 vinazungumzwa, vingi vinazungumzwa, lakini najua ni uongo kabisa. Kwa maumbile ya mwanamke siamini kwamba anaweza akaendesha baskeli mpaka ikafanya ikabadilisha maumbile yake onekane kama amewahi kuzini au kukutana na mwanaume. Hiyo siamini.
Huko nitoke. Basi hawa watu walikuwa mabikira, kwa maana ya kwamba walikuwa mili yao, walikuwa hawajui wanaume, walikuwa hawajawahi kukutana na wanaume, walikuwa hawajawahi kuzini, lakini walikuwa wanatabiri. Na kutabiri, siamini kama mtu anaweza kawa umekaa tu nyumbani umelala unaanza kutabiri, labda uwe manabii wa uongo au matapeli waliotapakaa katika kona nyingi na katika mazingira mengi, lakini mtu kabisa wokovu kama wenyewe kutabiri na kusema, kutabiri yani kutoa tahadhari ya juu ya kitu ambacho kinaweza kutokea mbele, ukijaribu kumuonyesha mtu ili lisikupate hili, fanya hili ili uepuke hili, fanya hili. Hiyo naamini huwezi kutabiri tu mtu yeyote yeyote ambaye upo upo. Kwa hiyo hawa ni mabinti hawajaolewa, lakini wanafanya mambo mazuri katika ufalme wa Mungu mpaka wanakuwa na uwezo wa kutabiri na kutoa tahadhari juu ya mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea mbele. Ni mabinti hawajaolewa, lakini wanaoyafanya ni mazuri, wanaoyafanya yanatikisa, wanaoyafanya yanaonyesha kwamba kuna Mungu, kuna wokovu, kuna sura fulani katika Mungu, kuna maisha unaweza ukayaishi, basi ukawa barua. Mpaka wanaandika humu kwamba alikuwa mabinti, alikuwa na mabinti wanne waliokuwa mabikira, walikuwa wakitabiri. Naamini ilikuwa sio tu wamekaa tu nyumbani, hapana, walikuwa wamekaa ni kweli kwao, lakini bado kuna mengi wanayofanya ambayo na yanafanikisha katika ufalme. Naamini akiwepo mtu ambaye walimtabiria kwamba fanya hiki ili uepuke hiki, mbele kuna hatari hii na hii, ukitaka kuepuka fanya moja mbili tatu ili uepuke hatari hiyo. Huyo mtu atawaheshimu, hataona kama mabinti. Kwa hiyo sisi tunaamini kuweza mambo, tunaamini kuweza mengi, hata ukiwa binti, hata ukiwa peke yako, hata kama unaishi popote, ukiwa peke yako tunaamini kwamba unaweza. Na binti akishindwa kufanya mambo yake, akiwa ushindwa ya kwake kabla hajaolewa, hata akiolewa basi atakuwa tu mzigo kwa mume wake, na hata yeye mwenyewe atajiona hataweza lolote na ataishia kuwa shida. Nimezoea kusema sana kwamba mabinti, usiolewe na mtu akiwa anakuhurumia, yani anakuwa unatia huruma, yani baada ya kukuambia kama nataka nikuoe, umetangaza huko, hey, nimechumbiwa, hey, nimepata mchumba. Akikuona, pandisha thamani katika Bwana, fanya ibada, fanya ibada ili ibada zipandishe thamani yako, mpaka mtu akikuoa akuoe kwa sababu ya umuhimu wako na uthamani wako, na sio kwa sababu anakuhurumia. Neema ya Kristo ikupe kuyaweza na kuyaelewa maneno haya. Mtoto wa simba ni simba,